MBTV, dira ya maisha yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة لمن نطقها بصدق دون كذب، ويقين دون ريب، وعلم دون جهل، وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, hii khutba yangu leo itakuwa ni endelevu ama endelezo la khutba iliyopita, na kwa sababu labda baadhi yenu hawajui khutba gani nimeongelea Ijumaa iliyopita, nitagusia tu kwa ufupi ili nipate kuendelea. Nimetangulia kusema na narudia kusema, na huo ndo uhakika lazima tuukubali na tuuseme, kwamba katika dunia hii hakuna yoyote ambao kwamba hana makosa. Kila mmoja ana makosa yake, lakini tumetofautiana kwa hali ya makosa. Kuna yule ambao kwamba furaha yake yuipata pindi atakapomkosea Mola wake, na huyu ni mbaya. Na kuna yule anahuzunika baada ya kumkosea Mola wake, na huyu ni muumini mchaji Mungu. Na kuna yule hafurahiki tu yeye kumkosea Mola wake, bali pia yuwahimiza wengine wapate kumkosea Mola wake ndio itimie furaha yake. Na kuna yule wa mwisho, yeye anapata kujigamba mbele ya watu baada ya kuwa amemwasi Mola wake na Mola wake amemstiri, na huyu ndo muovu kabisa kushinda wote niliotangulia kuwataja. Hakuna yoyote katika dunia hii anaishi bila kumkosea Mungu. Sote tunamkosea, na huo ndo ukamilifu wetu. Kupatikana mapungufu kwa viumbe ndo ukamilifu wa sifa ya kiumbe, lakini kukosekana mapungufu kwa muumba ndo ukamilifu wa sifa ya Allah tabaraka wa taala. Kulluna dhu khata'in wal ma'sumu man asamahu Allah jalla wa ala. Ala kulli wahidin minna an yadhkura fala yansa annahu lam yukhlaq malakan karima wa lam yukhlaq basharan ma'suma wa innama huwa insanun tatanaza'uhu quwa alkhairi wash-sharr فتارة يغلب خيره شره فهو خير من الملائكة، وتارة يغلب شره خيره فهو شر من البهائم، كما قال ابن القيم رحمه الله: Wa kullu ibnu adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, sote ni wenye kukosea, na aliyehifadhiwa na makosa ni yule aliyehifadhiwa na Allah, na hao ni manabii peke yake. Kila mmoja kati yetu akumbuke na ajue kwamba yeye hajaumbwa kuwa ni malaika mkarimu, wala hajaumbwa kuwa ni kiumbe maasumu hawezi kukosea, lakini yeye ni binadamu, inashindana kheri na shari katika nafsi yake. Mara nyingine kheri inashinda shari, anatanguliza kheri, anakuwa ni mbora kushinda malaika. Na mara nyingine shari inatangulia inashinda kheri, na hapo anakuwa ni muovu hata kushinda wanyama. Na Mtume alishasema sote binadamu ni wenye kukosea, na mbora kukosea ni yule atakayetubia. Mpaka hapa natumai mshanielewa, lakini mada yangu ilikuwa naongelea kwamba sote tunakiri tunakosea, sote tunakiri tunakosea, lakini wachache kati yetu wanaomba msamaha baada ya kukosea. Je, ni kitu gani ambapo kwamba kinamziwia mtu asirudi kwa Allah kumwomba msamaha aliyekuwa yajua ameshamkosea? Ni mambo kadhaa, na khutba iliyopita nilitangulia kutaja jambo la kwanza kiundani na jambo la pili kijuujuu. Jambo la kwanza nimesema ya kuwa kinachotupelekea sisi tudumu katika makosa ni pale tunapoona makosa yetu bila ya kumwangalia ni nani tunayemkosea. Pale utakapotizama makosa yako bila ya kumtizama ni yupi unayemkosea, bila shaka hautagundua uzito wa makosa yako. Waweza mtusi raia, ni tusi, lakini tusi hilo hilo ukimtusi rais ni hatua gani utakaochukuliwa? Na tusi hilo hilo ukimtusi raia ni hatua gani utakaochukuliwa? Ukienda kushtaki, hatua atakaochukuliwa yule aliyomtusi rais si hatua atakaochukuliwa yule amtusi jirani yake, pamoja na kuwa tusi ni lile lile. Kwa nini hukumu ziwe tofauti wakati kosa ni lile lile? Kwa sababu ya kutofautika wale tuliowakosea. Na hivyo hivyo ukimkosea ndugu yako na ukamkosea mzazi wako, kwa upande wa mzazi kosa linakuwa kubwa, lakini kwa upande wa ndugu yako kosa litakuwa dogo. Sasa sisi mara nyingi hatuangalii ni nani tunayemkosea, tunaangalia kosa letu. Mimi bana, hata kama nachelewa, lakini swala na swali mara tano kwa siku. Hauangalii ni nani alikuwa akipangia wakati wa kuswali ni huu, na unatakiwa uswali mara tano kwa siku. Wewe unaangalia tu, mimi hata kama itapita jamaa, lakini huwa naswali. Wewe unaangalia tu, mimi huwa nakunywa tu pombe, lakini sipitiwi na swala. Wewe unaangalia tu, mimi navuta bangi, cocaine, sigara, lakini sipitiwi na swala. Lakini huangalii ni nani yule aliyokuamrisha ukakeuka maamrisho yake. Hivi angalieni saa hii, serikali ikiamrisha jambo ni lazima sote tutatii, kwa sababu ukienda kinyume ya serikali, serikali na mkono mrefu. Lakini kuna serikali ipi kubwa kushinda serikali ya Allah tabaraka wa taala? Kwa nini sisi kwa upande wa Allah tuendelea kukosea bila kumwomba msamaha? Kwa sababu hatugundui uzito wa makosa yetu, kwa kuwa tumeshindwa kugundua ni mtu ama ni nani mkubwa zaidi adhim tunayemkosea. Tukijua kwamba tunamkosea Allah aliyokuwa mkubwa zaidi kushinda chochote, mkubwa kwa rehma, mkubwa kwa adhabu, mkubwa kwa kila kitu, hapo tutagundua uzito wa makosa yetu. Ndo Hasan al-Basri akasema, innal mu'mina yara dhanbahu kajabalin wudi'a ala atiqaihi walmunafiqa yara dhanbahu kadhubabin tahumu amama ainaihi. Mu'min anaona dhambi lake ni kama jabali liliwekwa juu ya mabega yake. Ni nani atavumilia kuketi na jabali juu ya mabega yake? Ni nani atakayeweza? Ndo maana muumini wakimbilia haraka aangushe lile jabali chini, ndo madhambi yake wakimbilia haraka kuomba msamaha ili atakasike. Lakini mnafiki yaona madhambi yake ni kama inzi anayepaa mbele ya macho yake, atafanya hivi na ataondoka ende zake. Hili ikiwa jambo la kwanza. Jambo la pili tulisema ya kuwa Kitu kinachotupelekea wengi tuendelee kumaasi Mungu ni pale tunapoona ukubwa wa makosa yetu na tunasahau ukubwa wa rehma ya Mola wetu. Mtu akwambia mimi nimezini mpaka nikiambiwa ni hisabu wanawake niliozini nao sijui ni idadi kiasi gani. Kuna mmoja shoi niambia, lau Allah angeshurutisha ili asamehe dhambi la uzinifu ni lazima niwakumbuke wote niliozini na wao, basi ingekuwa haiwezekani mimi kusamehewa kwa sababu sikumbuki walivyokuwa wengi. Lakini wallahi rehma ya Allah ni kubwa kushinda ukubwa wa makosa yako. Sasa wewe unatakiwa ujue kuwa Allah tabaraka wa taala kama vile rehma yake ni kubwa, hali kadhalika hivyo hivyo adhabu yake ni kubwa. Usilemee kwa upande wa rehma ya Allah ni kubwa ukapata ujasiri wa kuendelea kumkosea Mola wako, wala usiendelee kutegemea upande wa adhabu ya Allah ni kubwa hadi ukakosa tamaa na rehma ya Mola wako. Unatakiwa uwe katikati, kwa upande wa rehma utake na kwa upande wa adhabu uogope. Huyu ndo muumini watakiwa awe hivyo. Sasa wengi wanaona ukubwa wa makosa yao, hawaoni ukubwa wa makosa, hawaoni ukubwa wa rehma ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani amewataja waja wake kwa njia tofauti. Njia ya kwanza asema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Njia ya pili amesema illa, amwambia shetani, shetani anamwambia Allah, illa ibadaka almukhlasin, nitawapoteza wote isipokuwa waja wako waliokuwa na ikhlas na uliowatakasa. Njia ya tatu Allah amwambia shetani, inna ibadi laysa laka alayhim sultan, waja wangu hauna nguvu kati yao, hauna nguvu ya kuwapoteza waja wa Allah. Hapa aya zote nilizozitoa imethibitisha kwamba ni watu wema, lakini kwa sababu rehma ya Allah ni kubwa, wewe mtoto wako akikupiga, mtoto wako akikutusi, mtoto wako akikiuka maamrisho yako, hata kama wewe ndo babake una uhakika, utasema kuanzia leo wewe si mtoto wangu tena. Lakini angalieni rehma ya Allah ni kubwa, hakuna ambaye kwamba amemneemesha kiumbe zaidi ya Allah. Mzazi ndiyo amemsaidia sana mtoto wake, lakini je, amemshinda Allah alivyomneemesha mtoto? Hajashinda. Lakini huyu mtu akimkosea Allah, Allah asemi wewe si mja wangu, keti mbali. Allah amewataja waja wake kwa sifa nzuri, lakini aya nyingine inasema qul ya ibadi alladhina, waambie waja wangu wale ambao kwamba ilikuwa tunafaa kwa mizani ya ufahamu wetu na akili yetu tuseme waja wa Allah wanaosali sana, waja wa Allah wanaofunga sana, wanaotoa sana, lakini Allah amewaita hawa ni waja wake kwa sifa gani? Waliokuwa na madhambi mengi. Waliokuwa na madhambi mengi ni waja wangu. Waambie waja wangu waliokuwa na israfu katika madhambi, waambie kwamba kuna adhabu kali inaongoja, waambiwe kwamba kuna moto mkali unaongoja kuwaunguza. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala anaenda mbio kuto kukatisha tamaa na rehma yake, na shetani anaenda mbio kukukatisha tamaa na rehma ya Allah. Sasa ni wewe utamkubali yupi katika hawa wawili? Je, utamkubali Allah aliyokuambia usikate tamaa na rehma yangu, rudi kwake umwombe msamaha, au utamkubali shetani atakayekukatiza tamaa na rehma ya Allah, useme mimi Mungu hawezi nisamehe, wacha niendelee hivi hivi ili nisikose pepo ya dunia na akhera. Duniani nijivinjari, hata siku ya kiyama Mungu akiniadhibu haina taabu, duniani sijakosa. Vijana haya maneno pia wanasema. Ndio Imam Shafi rahimahullah taala ametoa mashairi yake akasema, walamma qasa qalbi wa dhaqat madhahibi ja'altu ar-raja minni li'afwika sullama Taadhamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika kana afwaka a'zama fama zilta dha afwin 'ani dhanbi lam tazal tajudu wa ta'fu minnatan wa takarruma alasta alladhi ghadhaytani wa hadaytani wala zilta mannanan 'alayya wa mun'ima asa man lahu al-ihsanu yaghfiru zallati wa yasturu awzari wa ma qad taqaddama. Anasema ilipokauka moyo wangu ukawa mgumu, nikawa ni mwenye kumaasi Mola wangu, na ikawa sioni, niko na dhiki, sioni wapi pa kuelekea. Nilieka matarajio kwa moyo wangu, ikawa natarajia msamaha wa Mola wangu. Hiyo ndo ngazi itakaonifikisha kwa rehema ya Allah. Madhambi yangu ni makubwa, lakini nilipoyapima na msamaha wako niligundua msamaha wako ni mkubwa zaidi ya madhambi yangu. Wewe hujawacha na bado unaendelea kumsamehe mwenye dhambi, na utaendelea kumneemesha na kumsamehe na kumkirimu mwenye dhambi. Wewe ndo yule ulionilisha mimi, wewe ndo yule ulioniongoza mimi, na bado unanineemesha mimi, na neema zako ni nyingi juu yangu. Pale wewe unapofunga mlango umejificha na mwasi Mola wako, je, Allah anashindwa kuzuia oxygen isiingie pale ndani? Lakini pamoja na kuwa tuna muasi na yajua tuna muasi na yajua tumejificha kwa viumbe wenzetu wasituone tukimuasi, tukiwa na yakini yeye yotuona tuna muasi na bado tunaendelea kumuasi, na hapo hapo anatuneemesha wakati tunamuasi kwa kutupatia oxygen energy hadi tunapata utamu wa kumuasi. La haula wala quwwata illa billah, la hilata fi ta'ati llah wala quwwata fi ma'siyati llahi illa billah. Hakuna ujanja wa kumtii Allah wala hakuna nguvu wa kumasi Allah isipokuwa ujanja ule na nguvu zile utapewa na huyo Allah unayemwasi. Wa hakika yule ambao kwamba yuko na hisani amenifanyia mazuri, atanisamehe mimi matelezo yangu na makosa yangu, na yeye ndo ananistiri na madhambi yangu na yote niliyoyatanguliza. Sikieni hii hadithi ya Abi Huraira. Allah tabaraka wa taala anasema nini? Hebu tusikie na tumulike na tufungue masikio ya nyoyo kabla masikio yaliyoko kichwani. Abi Huraira radhiyallahu anhu amepokea hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea hadithi hii kwa Allah tabaraka wa taala, na hadithi hii inaitwa hadithul qudusi. Anasema Allah tabaraka wa taala, adhnama abdun dhanban faqala allahumma ighfir li dhanbi, mja wangu ametenda dhambi akasema, ewe Mola wangu nisamehe dhambi langu. Allah anasema fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi, mja wangu amejua kwamba yuko na Mungu anayeweza kusamehe madhambi na anaweza kumwadhibu mja kwa madhambi yake. Allah anamsamehe. Thumma aada faadhnaba, kisha mja anarudia tena kufanya dhambi vile vile. Faqala ay rabbi ighfir li dhanbi. Faqala tabaraka wa taala adhnaba abdi dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi. Amekosea tena mara pili, anarudi tena kwa Allah, Mola wangu nisamehe. Allah sema mja wangu amekosea na amejua yuko na Mola atakayemwomba msamaha na atakayemsamehe kwa makosa yake, na Mola huyo huyo anaweza kumwadhibu kwa makosa yake. Mara ya tatu Allah anasema thumma ada faadhnaba, mja wangu tena amerudia amekosea. Faqala ay rabbi ighfir li dhanbi, ewe Mola wangu nisamehe madhambi yangu. Allah asema mja wangu amefanya madhambi akajua yuko na Mola anayesamehe madhambi na anayeadhibu kupitia madhambi. Kisha Allah anasema kad ghafartu li abdi, nishamsamehe mja wangu. Falyaf'al ma shaa, muttafaqun alayhi, afanya anavyotaka, nimemsamehe. Hapa tupata funzo mambo mengi, lakini nawatajieni mawili. Jambo la kwanza, muumini wa kweli kila anapogundua kwamba nimekosea sasa, Hapo hapo anarudi kwa Mungu, anaomba msamaha. Asemi wacha nimalizie utamu vizuri, wacha nikolee vizuri, wacha nisubiri Ramadhani. Vijana wasema wacha tusubiri fainali uzeeni. Ni nani amekupatia hiyo muda utafikia? Kwani huo muda iko katika bajeti yako, iko katika timetable yako? Pale unapogundua automatic nishakosea, hapo hapo omba msamaha. Funzo la pili, kila unapokosea usikose kuomba msamaha. Kama vile huchoki kukosea, basi usichoke pia kuomba msamaha. Nguo yako yachafuka, ikichafuka waitupa ama waiosha ili uvae tena uchafue, waiosha ili uvae tena ichafuke. Na hivyo hivyo moyo wako ukichafuka na madhambi, osha kwa kuomba msamaha kwa Allah, na ukikosea tena rudi uombe msamaha. Fanya haraka, kwa sababu hujui muda utaupata tena kuomba msamaha ama hautaupata. Tumia muda huo wa sasa. Ni wangapi wamekufa juu ya wake za watu wakizini na wao? Ni wangapi wamekufa ikiwa wamelewa? Ni wangapi wamekufa? Leo mtu ukimwambia mfano miraa ni haramu, kwambia acheni zenu, nyinyi mmezidi. Lakini hebu mwambie huyu mtu nakuombea Mungu ufe huko katika handasi za miraa, wewe uone ataitikia amin ama atakupiga ngumi za kila rangi. Akwambia wewe una chuki na mimi, hasidi, roho mbaya. Kwa nini uniambia nina roho mbaya? Mbona nikwambia ufe wala mchele, wali, ugali, uniambia nina chuki, lakini nikwambia ufe unakula alele na kangeta. Mungu akujalie ufe unakula kangeta, huwezi sema amin, kwa sababu wajua mwisho mbaya huo. Lakini mushkila ni kuwa vijana wengi wanakesha club, lakini wanatamani wafe ndani ya msikiti. Itawezekana vipi boti unatamani litembee juu ya mchanga, hutaki kulipeleka baharini? Wewe utakufa msikitini, lakini wakesha club. Msikiti ukija ni part time, tungua kama Wakristo tunamwabudu Mungu Jumapili mpaka Jumapili, na sisi tungoje Ijumaa mpaka Ijumaa, mpaka tuwaulizana swali, hao Waislamu wanaojaza msikiti Ijumaa siku zingine wako wapi? Wameenda wapi? Ama baada aljuma huwa wameretire, wako off. Ama baada aljuma huwa Mungu akuabudiwa hayuko tena, wanangoja Ijumaa nyingine arudi, awe present, awe hadhir, ndo aabudiwe. Ni lazima sote tuhesabu nafsi zetu. Kwa hiyo mja amekosea, amerudi ameomba msamaha, amekosea tena amerudi ameomba msamaha, amekosea tena amerudi ameomba msamaha. Na sisi lazima kila tunapokosea tuombe msamaha. Mmoja katika watu wema amesema maneno haya ya busara, nafungia hotuba yangu ya mwanzo. Anasema, ya Ilahi, ewe Mola wangu, andhuru ila dhunubi fa akhaf, mimi naangalia madhambi yangu, nikiyaona yale madhambi yangu na nikamwona niliyomkosea, napatwa na hofu nyingi na uoga mwingi katika moyo wangu. Wa andhuru ila rahmatika fa afrahu, na naangalia rehema yako, nikiangalia madhambi yangu na niliyemkosea napatwa na uoga, lakini nikigeuka upande wa pili nikaangalia rehema yako, uoga wapotea, napatwa na furaha. Astahi an as'alaka wa qad kathurat dhunubi wa qallat hasanati, naona haya kukuomba na madhambi yangu ni mengi, mazuri yangu ni machache, maovu yangu ni mengi na mazuri yangu ni machache. Lakinnaka, lakini wewe Allah, anta alladhi allamtani duaa, wewe ndo umenifunza dua na wewe ndo umeniamrisha ud'uni astajib lakum. Wa anta alladhi wa'adtani bilijaba, na wewe ndo uliniahidi pindi ninapokuomba utanijibu. Nad'uka rabbana kama amartana tadarrua faajib du'aana kama wa'adtana, tunakuomba Mola wako kama ulivyotuamrisha tukuombe kwa unyenyekevu, basi jibu maombi yetu kama ulivyotuahidi sisi waja wako. Anta alladhi qulta li ud'uni astajib lakum, wewe ndio umeniambia mimi na wengine waja wako niombeni mimi nitawajibuni.
Waha ana ya habibi ad'uka kama amartani fastajib li kama wa'adtani. Na saa hizi ewe Mola wangu kipenzi changu, na kuomba kama ulivyoniamrisha mimi, basi nijibu mimi kama ulivyoniahidi mimi, unisamehe madhambi yangu. Dua nzuri ambayo kwamba ukiiomba, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita sayyidul istighfar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu akiiomba usubuhi afe kabla ya usiku ama jioni, guarantee ataingia peponi. Na mtu akiiomba usiku afe kabla ya usubuhi, guarantee ataingia peponi. Mnaijua ni dua gani? Allahumma, jitahidi uhifadhi dua hii. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu waja wa Allah tabaraka wa taala, namaliza na hichi kisa. Ikiwa leo tumeongelea jambo la pili, kuona madhambi yetu ni makubwa kushinda rehma ya Mola wetu, inatuzuia sisi kumwomba msamaha Mola wetu. Namaliza na hichi kisa, na sote vijana tujipime na huyu kijana tutakayeeleza kisa chake leo, na tujiulize, kwa nini yeye, mbona si sisi? Kwa nini yeye ameweza, mbona sisi hatujaweza? Je, ile dunia iliyokuwa anaishi yeye ni tofauti na dunia tunaishi sisi? Je, ile mbingu ilikuwa inampatia shelter yeye, inatoka jua na mwezi, ni tofauti na hii mbingu ya sasa? Je, yule Mungu alikuwa anamwabudu yeye ni tofauti na huyu Mungu tunamwabudu sasa? Amepokea ruwiya an Mansur ibn Ammar, imepokewa kwa Mansur ibn Ammar. Qala, anasema Mansur ibn Ammar, kharajtu laylatan wa dhanantu anni asbahtu, nilitoka usiku nikadhania tayari usubuhi ishaingia, nikadhania alfajiri ishaingia. Na nyote mnafahamu kuna muda fulani usiku ukifika unaona mwangaza umetoka, ukatadhania kwamba kana kwamba saa 12 ishaingia, kumbe hata ni usiku wa manane. Sasa Mansur ibn Ammar ametoka usiku akadhania ni usubuhi tayari. Wa idha alayya laylun, nikagundua kwamba ni usiku si usubuhi. Faqa'adtu inda babin saghirin, nikaketi katika mlango mdogo. Fa idha bisauti shabin yabki, nikasikia sauti ya kijana yualia. Vijana wa sasa wanalizwa na nini? Wanalizwa na movie za Kihindi, movie za love story. Vijana wa sasa wanalizwa na nini? Wanalizwa baada ya kukataliwa na magirlfriend wao, lakini hawalizwi na maneno ya Allah tabaraka wa taala wala na mtume wake. Vijana wa sasa wanalizwa na nini? Wapime na huyu kijana yualia kwa sababu gani? Usiku watu wamelala, yeye yualia. Tujiulizeni mimi na nyinyi, ni nani usiku aliamka akatoa machozi yake kwa sababu ya Mola wake? Lakini mtu atatoa machozi yake kwa sababu yuangalia movie usiku, kwa kuwa usingizi haupati, kwa hiyo ona malize usiku wake kwa movie yake. Kijana yualia na yuwasema, kijana huyu yuwasema maneno haya, wa izzatuka wa jalaluk, kwa izza yako na utukufu wako, e Mola wangu, ma aradtu bimasiyati mukhalafatak, sija kusudia kwa kukuasi wewe madhambi yangu, sija kusudia nafanya madhambi kwa malengo ya kukhalifu na kukeuka maamrisho yako. Wakad asaituka hina asaituk, lakini nimeshakuasi wakati nilipokuasi. Wama ana binikalika jahila wala liuqubatika mutaaridha, na mimi si ati nimeghafilika, ni mjinga, sijui uzito wa adhabu yako na ukali wa adhabu yako.
Wala mimi si ati niko tayari, niko ready, nimejitolea, nimejiandaa, naweza vumilia adhabu yako. Si hivyo. Subhana Malik al-Quddus. Anasema Ka'b al-Ahbari rahimahullah ta'ala, fawalladhi nafsu Ka'b biyadihi law kunta bil-mashriqi wan-naru bil-maghrib thumma kushifa anha lakharaja dimaghuka mimman kharayka ya qaumi hal lakum bihadha qarar am lakum ala hadha istibar ya qaumi ta'atu Allahi ahwanu alaykum min hadha al'adhab fa'ati'uhu litanalu thawab. Anaapa Mungu, sikieni adhabu ya Allah ilivyokuwa kali. Kijana anasema mimi si ati ni mjinga sijui adhabu yako, na mimi si ati nimejitolea kuwa mbele niko tayari na adhabu yako naweza vumilia. Anasema Ka'b al-Ahbari rahimahullah ta'ala, na apa Mungu yule aliyemiliki nafsi ya Ka'b al-Ahbari, lau moto utakuwa mashariki na wewe utakuwa magharibi, pigeni mahesabu masafa kiasi gani baina mashariki na magharibi. Lakini moto ule uko magharibi, wewe uko mashariki, mvuke wake unakufikia wewe huku mashariki, hadi unapelekea mvuke ubongo kuyayuka na kumwaika kutoka kwa tundu za pua. Hii ni mvuke. Je, yule ambao kwamba moto ndo makazi yake ndani ataungua kiasi gani? Enyi watu wangu, kuna yoyote anaweza vumilia na kuwa na subra na kustahimili ndani ya moto huu? Tupime kati ya hii adhabu na kati ya mashaka kumtii Allah, ni ipi nzito zaidi kwetu na ni ipi nyepesi zaidi kwetu? Je, nzito zaidi ni kumtii Allah ama kuwa katika adhabu hii? Je, nyepesi zaidi ni kumtii Allah ama kuwa katika adhabu hii? Na sote ni wenye akili, tunajua jawabu sahihi na kipi kizuri cha kuchagua. Kumtii Mola wetu ni wepesi kwetu. Kijana anasema ya kuwa wala binadhrika mustakhifa, wala mimi sijaweka udogo mtizamo wako, yani sijafanya maasi, yani kidhania hunioni, anajua uniona. Walakin sawalat li nafsi, lakini imenilaghai mimi nafsi yangu. Waghalabatni shakwati, na imenighilibu na kunishinda mimi uovu wangu. Wagharrani sitruka almarkhiyu alayya, na imenidanganya mimi stara yako uliyoitandaza na kuniziba nayo. Falana min adhabika man yastanqidhuni, hivi sasa Mola wangu kwa adhabu yako ni nani atakayenisave na kuniokoa? Wa bihabli man a'tasimu in qata'ta hablaka anni, na nitaiziwia kamba ya nani niokoe mimi katika shimo hili la janga, ikiwa wewe utaikata kamba yako isiniokoe. Wa sawata ala ma madha min ayamin fi ma'siyati rabbi, ole wangu kwa masiku yaliyopita mimi kwa kumaasi Mola wangu. Wa ya waili, na ole wangu mimi, kam atubu wa kam audu, ni mara ngapi naomba msamaha na ni mara ngapi narudia makosa niliyoomba msamaha. Waqad hana li an astahiya min rabbi, na saa hii imefika mimi nione haya na Mola wangu. Mansur ibn Ammar yusikia haya maneno, na huyu mtoto yuomba akieleza haya maneno usiku wa manane, akijua hakuna anayemsikia zaidi ya Mola wake. Mansur ibn Ammar aliposikia haya maneno kwa huyu kijana, alifungua maneno ya Allah akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akasoma maneno ya Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Moto upi? Waquduha nnasu walhijara, moto ambao kwamba kuni zake ni watu na mawe.
Alaiha malaikatun shidadun ghiladh, katika moto huo kuna malaika wakali ambao kwamba wamekasirika na wale wanaomwasi Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamwasi Allah kwa yote wanaoamrishwa na Allah na wanafanya yote wanaoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Aliposoma Mansur ibn Ammar aya hii moja, angalieni waumini wa kweli, sisi tutasoma Qur'an kuanzia kava hadi kava na haituathiri, lakini nyimbo ya Diamond itatuliza. Oh, unaje Qur'an ya shetani inakuathiri, lakini Qur'an ya Rahmani haina habari katika moyo wako, moyo ushakufa. Anasema Mansur ibn Ammar, fasami'tu sautan wattiraban shadida, nikasikia sauti na fujo mzito kama kitu kikubwa kimeanguka chini, bu. Wamadhaitu lihajati, kwa sababu ni usiku nilishindwa kubisha kujua kuendelea nini huko ndani, kaendelea na haja zangu mimi. Falamma asbahna, tulipopambazukiwa asubuhi, raja'tu, nikarudi kule ile mlango niliumak, nikarudi. Wa idha ana bijanaza ala albab, nikaona janaeza mlangoni. Wa ajuzun tadhhabu wa taji, na kinyanya kizere chaenda huku kikirudi huku kwa wasiwasi. Fakultu laha, nikamwambia yule kinyanya, ni nani maiti? Manil mayit, ni nani maiti? Yule kinyanya akasema, la tujaddid alayya ahzani, usirenew huzni yangu, usi-update huzni yangu, usinirudishie upya huzni yangu iliyomalizika. Qultu inni rajulun gharib, mimi ni mgeni hapa, sijui ni nani waliokufa, naomba nijue. Faqalat hadha waladi, yule nyanya akasema huyu aliyefariki ni mtoto wangu. Marra bina albarihata rajulun, jana usiku alipita hapa mtu, la jazahu Allahu khaira, mtu yule asilipe khairi yoyote na Allah. Huyu ni mama na machungu. Kwa nini? Faqara ayatan fiha dhikru nar, mtu yule alisoma aya ndani yake imetajwa moto. Falam yazal waladi yattaribu wa yabki hatta mata, hakuacha mtoto wangu anababaika, ako na hofu, anahangaika mpaka amekufa kwa sababu ya hiyo aya moja imembabaisha mpaka amekufa kwa hiyo aya moja. Sisi tusomewa aya ngapi? Sheikh, faida ya khutba ni mtu asikie aseme khutba nzuri tamu, nimeielewa. Lakini Sheikh, ukitoka wewe yale maovu unayofanya vile vile. Ukitoka wewe ndo umetoka ushaagiza alele yako Jumamosi. Mombasa inaitwa Saturday Jumamosi, si Saturday tena. Yani tunasikiliza alafu tunatoka. Subhanallah, hii Qur'ani leo ingekuwa yasomewa mawe isiokuwa na uhai itaathirika, lakini utasomewa sisi tuliokuwa na uhai hatupate athari yoyote. Sasa akasema huyu amesoma aya inayosema moto, iliyotajwa moto, mtoto wangu alibabaika mpaka akafa. Mansur ibn Ammar anasema maneno haya, qultu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sote tumetoka kwa Allah na sote tutarudi kwa Allah. Hakadha wallahi sifatul khaifina ya ibn Ammar, hii ndo sifa ya wenye kumwogopa Allah kikweli kweli. Hewe mtoto wa Ammar ambaye kwamba ni Mansur. Subhana man wafaqa litaubati aqwaman, ametukuka yule aliyewafikia watu, baadhi ya watu kutubia. Wa thabata alaiha aqdaman, akathubitisha juu yake, juu ya tauba miguu ya watu wakawa ni wenye kutubia. Aya man laysa li minhu mujiru bi'afwika min adhabika astajiru fa in adhabtani fabisu'i fi'li wa in tarham fa anta bihi jadiru. Ewe Mola wangu, ukiniadhibu mimi basi ni kwa uadilifu wako na ni kwa maovu niliyoyafanya, na ukinisamehe mimi basi wewe unastahiki kuwa ni mwingi wa kurehemu na kumsamehe mja wako. Mimi na wewe tutoke tuhesabu nafsi zetu pale ambao kwamba yale machache mazuri Allah ametuwafikia kufanya, tumuombe atupe thabati na aturuzukie ikhlas. Na yale mengi maovu Allah ametustiri wakati tunayafanya, tumuombe atuwafikie, turudi kwake, tumuombe msamaha ili tusiendelee kuyafanya.
Tumuombe Allah tabaraka wa taala asitufishe isipokuwa baada ya kuturidhia. Allah tabaraka wa taala aturuzukie tauba ya kweli kabla kufa kwetu. Allah tabaraka wa taala aturuzukie tufe kwa hali inayoturidhisha na inayomridhisha yeye Mola wetu. Allah tabaraka wa taala aturuzukie tufe aliyakuwa tunatamka shahada ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allah tabaraka wa taala atupatie thabati hapa duniani na atupatie thabati kaburini na atupatie thabati siku ya Kiyama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ارضى عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.